Mtazamaji, tukisonga mbele, baadhi ya makundi ya vijana wa soka na michezo mbalimbali ikiwemo sanaa kaunti ya Kakamega wamejitokeza na kumkashifu kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah na mwenzake Gladys Boss Shollei ambaye ni naibu spika wa bunge la kitaifa kwa kutatiza kazi yao wakiwa na nia ya kuwafuta na kuweka watu wengine. Napisha taarifa hiyo kwa uketo.
We come before you today as a Mulembe Talent Caucus from different areas, be it field, sports, performing arts and so on. Tunataka kusema ya kwamba adui yetu ako ndani yetu, but anatumia external forces kama kina Kimani Ichung'wah. We want to tell Kimani Ichung'wah na Gladys Shollei, it is not long ago tuliona ya kwamba mlikuwa mnaongea na kushurutisha yule waziri wa afya, mtoto wetu, msichana wetu, Nakhumicha. Sasa hivi tumekuwa na kesi ya ule jamaa alikuwa gavana wa Uasin Gishu, Mandago. I have not seen any leader from that side talking about these corruption issues concerning Mandago. Lakini sasa hivi we have seen Ababu Namwamba ambaye ni kijana wetu, mtoto wetu, ameingia katika hii wizara ya michezo and he has come up with programs ambazo zimefanya wizara hii inaonekana ni kama imebuniwa tu tangu Ababu aingie. Whatever Ababu Namwamba has achieved in one year, it is much more compared to what has been done by this ministry for the last 10 years. The launch of Talanta Hela, this has never happened. We are now seeing talent academies being installed in regions. This has never happened. What else do you want from Ababu Namwamba? To one, His Excellency William Samoei Ruto, we want you to, of course, take charge. And of course, you did not commit any mistake by giving our able son, Ababu Namwamba, that docket.
Serikali tafadhali, msione mtu wakati ambayo ameshikana na vijana ambao mliwaambia mtawapatia kazi, ameshikana na vijana, ameanza kupatia vijana kazi, tena mnaanza kupiga huyo mtu, kumpiga tena ndio vijana wazidi kubaki idle.
Once upon a time, James Orengo said, the government eats its own children. Please don't eat Ababu Namwamba. He has been serving diligently. He has served this government. He campaigned for this government. We voted for this government because of this gentleman.
Sasa hivi tunajua hii talanta na maneno ya mpira itaimarika na tukiendelea kuamini kwa zile mikakati ambazo yeye na wizara yake imeweka pale, ninajua ya kwamba hata hii michezo ya dunia Kenya inaweza na iko na chance mzuri.